Wetu wa Nairobi, nchi yetu ya Kenya. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Vijana mko, nataka tusikize kwa makini. Tumekubaliana ya kwamba wa Youth Service watanunua malori 50 ya kusaidia kuendesha hii kazi, na vijana wa Wash wataungana wa Nairobi, vijana wa Climate Watch kuhakikisha kwamba kuna
Pia sisi wote ni jeshi moja, tunawapenda, tutawafanyia kazi na tutasonga mbele. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ni kwamba hakutakuwa na ubaguzi tena. Kama ni kitambulisho, kila mtu atapatiwa kitambulisho kulingana na uraia wake kama Wakenya. Hakutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa. Tumekubaliana jameni? Basi wangwana wa Eastleigh, wangwana wa Kamukunji, mimi nasema iko nini kwa hii nini? Wewe nichukulie hii sanduku. Chunguza iko nini ndani yake. Nataka nibebe. Nilipe kitu. Haya, nitakupanga na kitu. Basi Eastleigh, Kamukunji, asanteni sana. Mimi nawapenda sana, na mimi nataka niwahakikishie Kenya tutaweka umoja, tutaondoa ubaguzi na Kenya itasimama pamoja.
Sewer line ya kilomita 60, tuondoe maji taka, tuondoe sewage, tusafishe Nairobi River, tujenge nyumba 50,000 ya social housing ya watu wa chini hapa Nairobi, na tuhakikishe ya kwamba Nairobi hii kuna usafi na vijana wanapata
katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Jambo la pili, hapa mumekuwa na soko ambayo imesumbua sana watu wa Kamukunji. Tuko na soko hapo imekuwa shimo kwa miaka 10. Sasa mimi nimefika hapa kuwatangazia hivi. Tumekubaliana na Gavana Sakaja ya kwamba hiyo soko sasa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti tutaungana ndani ya miezi 3 tutakuja kuanza kujenga hiyo soko, tujenge soko ya kisasa ya watu wa Eastleigh, na tuhakikishe ya kwamba tuko na wafanyabiashara wengi ambao watafanya kazi hapa Eastleigh, ajira ipatikane, biashara isonge mbele, tuzalishe uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Eastleigh tumekubaliana? Watu wa Kamukunji tumekubaliana? Jambo la nne, leo siku gani? Nimesema leo. Leo nataka mseme leo. Leo tunaanzisha mradi mkubwa sana wa Nairobi River Regeneration, mahali ambapo tutaweka sewer line ya kilomita 60, tuondoe maji taka, tuondoe sewage, tusafishe Nairobi River, tujenge nyumba 50,000 ya social housing ya watu wa chini hapa Nairobi, na tuhakikishe ya kwamba Nairobi hii kuna usafi na vijana wanapata ajira, na vile vile tunasafisha mji wetu na tunasafisha Nairobi River. Vijana wa Kamukunji mko tayari? Vijana wa Kamukunji mko tayari? Tunahitaji vijana 30,000. Vijana muko? Sijasikia sauti ya vijana hapa Eastleigh. Vijana muko? Wapi nduru ya vijana wa Eastleigh nisikie? Muko tayari jameni? Tusafishe Nairobi, tujenge manyumba, tuhakikishe kwamba kuna usafi.
Na watoto wenu wanasoma. Hapo ndio nimekujia. Ya mwisho, mimi vile vile nimefika hapa kuwauliza kwa heshima kubwa watu wa Nairobi, watu wa Kamukunji, watu wa Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, mkubali tuungane. Munataka tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ndio tukabiliane na changamoto za Kenya. Tuzalishe chakula zaidi, tuondoe njaa. Tuzalishe uchumi zaidi, tupange ajira ya vijana. Tupangane zaidi, tuhakikisha kwamba tuko na exports ya kutosha. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wanasema tuungane, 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 tuungane. Salala. Mimi nauliza nyinyi, juzi, simuliona juzi, tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tunaungana pamoja tukitembea namna hiyo. Basi mimi nawahakikishia katika muungano huo hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma, hakuna dini itawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba, kwa sababu tukiungana Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele kwa kasi. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Wacha, kwa sababu niko na viongozi wengi na kwa sababu bado tuko na kazi kule mbele, wacha nimuulize wa kwanza. Niko hapa na muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki ambaye ni Deputy President wa Republic of Kenya, awasalimie.